Bwana awe nanyi. Somo katika Injili ilivyoandikwa na Mathayo. Utukufu kwako e Bwana. Yesu alipokuwa akitembea kando ya bahari ya Galilaya, aliona ndugu wawili, Simoni aitwaye Petro na Andrea nduguye, wakitupa jarife baharini, kwa maana walikuwa wavuvi. Akawaambia, nifuateni, nami nitawafanya kuwa wavuvi wa watu. Mara wakaziacha nyavu zao wakamfuata. Akaendelea mbele, akaona ndugu wengine wawili, Yakobo wa Zebedayo na Yohane nduguye, ambao walikuwamo chomboni pamoja na Zebedayo baba yao, wakizitengeneza nyavu zao. Akawaita. Mara wakakiacha chombo na baba yao wakamfuata. Neno la Bwana. Wapendwa katika Kristo, leo Mama Kanisa tarehe 30 ya mwezi wa 11 anafanya sikukuu ya Mtakatifu Andrea Mtume, na neno linalotuongoza ni Mathayo 4 aya 19 hadi ile aya 20 isemayo, nifuateni. Mara wakaziacha nyavu zao wakamfuata. Mtakatifu Andrea Mtume ni mmoja kati ya wanafunzi au alikuwa mmoja kati ya wanafunzi wa Yohani Mbatizaji, ambaye alikuwa ni miongoni mwa wafuasi wa kwanza wa Yesu. Historia inaonyesha kwamba yeye alikuwa ni mwenyeji wa Bethsaida mkoani Galilaya pamoja na ndugu wa Simoni Petro. Mwinjili Yohane katika sura ile ya kwanza aya 35 hadi 42 anasimulia jinsi Yohani Mbatizaji alivyomtambulisha Yesu kwa kina Andrea kama mwana-kondoo wa Mungu. Na mara baada ya hapo Andrea na mwanafunzi mwingine wakamwacha Yohani Mbatizaji na kumfuata Yesu. Alimfuata Yesu ili kujua anapokaa. Katika Injili ya leo ya Mathayo sura ya 4 aya ya 18 hadi ya 22, Yesu akiwa anatembea kando ya bahari ya Galilaya anawaona ndugu wao wawili, Simoni Petro na Andrea nduguye, wakiwa katika kazi yao ya uvuvi. Anawaalika ili wamfuate, nao wanaacha nyavu zao na kumfuata Yesu. Yesu anawapa kazi nyingine. Badala ya kuvua samaki, watakuwa sasa wavuvi wa watu. Somo kuu la kujifunza katika mwaliko wa Yesu kwa Andrea ni kuwa tayari kufanya uamuzi mgumu ili kumfuata Yesu, kumfuata Mungu. Ni ule moyo wa utii kwa sauti ya Mungu. Ni kule kusikiliza sauti ya Mungu na mapenzi yake zaidi kuliko kusikia sauti zetu na matakwa yetu ya moyo. Kama alivyokuwa mitume wengine, Andrea ilibidi afanye uamuzi mgumu wa kuitikia mwaliko wa Yesu. Uamuzi wa kuacha kazi yake ya kuvua samaki, uamuzi wa kuacha familia yake, na bila shaka uamuzi wa kuacha mipango yake ya kimaisha. Ni uamuzi wa kuacha yote kwa ajili ya Yesu. Uamuzi huu ulipelekea kuweka matumaini yote kwa Yesu, kwani hakujua anakwenda wapi na kufanya nini, japo aliambiwa kwamba atakwenda kuwa mvuvi wa watu. Mtume Andrea na wengine waliweza kufanya uamuzi huu mgumu wakisukumwa na imani kwa Bwana Yesu, kwani walimsikia na kumwona akitenda. Ndicho anachosema Mtakatifu Paulo katika waraka wake akisema, imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia uja kwa neno la Kristo. Waraka kwa Warumi sura ya 10 aya ya 17. Walimsikia Yesu, wakaziacha nyavu kazi zao na wakamfuata. Tunapotafakari wito huu wa Mtume Andrea, tunaalikwa nasi kuiga mfano wake wa kufanya maamuzi magumu ya kimaisha katika kumfuata Kristo, hata ikibidi kuacha kazi na maisha yetu tuliyozoea. Lakini hatuwezi kufanya hivi pasipokuwa na utii kwa sauti ya Mungu, pasipokuwa na upendo wa dhati na hasa upendo kwa sauti ile anayosema Kristo, nifuateni. Aidha, tuimarishwe pia na imani hii ya Mtakatifu Andrea mtume pamoja na mitume wengine katika kuitikia sauti ya Mungu inayotualika ikisema, nifuateni. Lakini tukisukumwa na maisha ya Mtakatifu Andrea mtume, tuwe tayari pia kudumu katika imani hiyo, hata kuwa tayari kuutoa uhai wetu kama alivyofanya yeye mwenyewe Mtakatifu Andrea aliyekufa shahidi. Alisukumwa na upendo wa dhati, upendo ambao ulimsukuma pia kwa kazi ya kimisionari. Andrea huyu ndiyo anayetajwa kumpeleka katika Injili ya Yohani sura ile ya kwanza aya 42 kumpeleka Petro kwa Yesu. Lakini ndiye Andrea huyu anayetajwa kwamba Wagiriki walipokuwa wanataka kukutana na Yesu, ni yeye aliwakutanisha Yesu na Wagiriki. Lakini katika sura ya 6 ya Injili ya Yohani ndiye Andrea huyo aliyemtambulisha kijana yule katika muujiza wa mikate, aliyekuwa na mikate mitano na wasamaki wawili, ambaye alimtambulisha kwa Yesu, na kwa njia hiyo watu wakala wakashiba. Sisi basi tunapoadhimisha sikukuu ya Mtakatifu Andrea mtume, tujue kwamba tumealikwa na sisi tumebatizwa na kutumwa. Tuombe neema ya kuendelea kudumu basi katika mafundisho ya mitume kama tusomavyo katika Zaburi ya 19 aya ile ya 4 kwamba sauti yao imeenea duniani mote. Kwa maombezi ya Mtakatifu Andrea mtume tuweze kudumu katika nia zetu njema na hasa kuitikia wito wetu wa ubatizo, kwa maana kwa ubatizo sisi sote ni wamisionari. Ninawatakia siku njema na Mungu atubariki sote.